Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza STEV NYERERE. Nataka hapa umsikilize, alafu tuendelee na mambo mengine. Msikilize kwanza hapa STEV NYERERE akiwa anazungumzia hii issue, hususan baada ya kukutana na ile video ya Mwijaku akiwa anasema kwamba NIFFER achunguzwe mpaka mali zake ambazo anamiliki. Baada ya hii issue kutokea, baada ya NIFFER kufanya mchakato wa kukusanya fedha, kuchangisha fedha kwa jamii, kuchangisha pesa kutoka kwa umma kwa ajili ya lengo ambalo yeye mwenyewe alilisema kwamba anataka kuchangisha kwa ajili ya kutoa sapoti kwa watu ambao wanasaidia uokoaji kule KARIAKOO. Umeona bwana eh? So ile bwana ilikuwa ni kosa kisheria, na sio tu kwamba ni kosa kisheria, ni kwamba jambo lile kama huna kibali lazima utakuwa hatiani. Japokuwa watu mwanzoni walikuwa hawajui kama ni kosa, walikuwa na support, lakini at the end of the day ni kwamba imefahamika kwamba ni kosa, na mpaka mheshimiwa waziri mkuu akatoa kauli kwamba binti akamatwe, na wakati huo tayari alikuwa ameshakamatwa. Umeona bwana? So Steve amekuja kuzungumza haya, msikilize hapa Steve.
Watu tuliowazunguka kari tunamwombea msamaha kwa baba yetu, kiongozi wetu, mkuu wa kazi. Yanapotokea majanga makubwa kama haya ya kitaifa, inawezekana ajui, inawezekana ajui. Ukimwambia kuna mfuko wa serikali wa kuchangia na kusimamia na kamati ipo ya kusimamia, ukimuuliza NIFFER, inawezekana ajui hata moja, ajui. Kwa hiyo tusimhukumu tu mtu, tusimfanyie presi mtu, tusimwandame mtu. Inafikia wakati mtu anasema nimeona tuchunguze na mali zake. Ah, huo ni uadui. Tuchunguze anapata hela wapi? Yule ni mtoto wa kike, inawezekana amepata boyfriend mwenye kipato kakwama. Tubaki kwenye msingi wa kumkanya kwamba hili jambo usilirudie tena, lina wenyewe hili.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza STEV NYERERE, na hapa kuna pages zimekuja kuripoti, amesema kwamba mwigizaji STEV NYERERE amechukua nafasi na kumwombea msamaha NIFFER kwa wananchi na serikali kwa suala lake la kuchangisha watu mtandaoni na kosa la kumjibu waziri mkuu baada ya waziri kuamuru kukamatwa kwake kwenye hotuba yake ya siku ya jana akiwa anaaga miili ya waliofariki kwa maporomoko ya ghorofa lililodondoka KARIAKOO. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile Steve hakuishia hapo, akaendelea kuzungumza hapa. Kuna mengine hapa aliyazungumza, hebu msikilize tena.
Narudia tena, narudia kipengele changu na kikazania. Yawezekana kama waliambiana na vikundi vya wafanyabiashara wadogo hawa wenye vidukaduka, kwa sababu tumeambiwa niko na vidukaduka, wakataka kukubaliana kwamba jamani, na sisi tuchange ili tuonekane nasi kwa kwenye mamlaka na sisi tumechangia, mie nitakusanya michango. Yawezekana alikuwa na nia hiyo. Na narudia pili, NIFFER nikimwangalia hajui chochote kuhusu serikali kama serikali kwamba ina kamati maalum ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kamati hiyo ni kamati maalum ya kitaifa kwa ajili ya majanga ya kitaifa. Ukimuuliza hajui, hajui chochote. Ameliona janga la KARIAKOO, kahisi na yeye na wenzake wanaweza wakafanya jambo moja, mbili, tatu, wakaparticipate, wakaonekana kwamba wamechangia hichi kitu. Inawezekana. Mimi alichoniudhi, mimi ukiniambia alichoniudhi ni kwamba pindi waziri mkuu wetu, kiongozi wetu, mtendaji mkuu wa kazi za serikali, na kati anatamka kwamba moja, mbili, tatu sio vyema, na yeye akatwiti, msiwe na shaka, mimi nimenyooka. Hiyo ni kubishana na mkuu, yuko ni kukosa adabu na nidhamu. Huko ni kukosa nidhamu, hilo tu. Lakini kusema kwamba yani mimi ni hilo tu, kusema kwamba bwana, hili jambo hili Yawezekana alikuwa na nia njema, kawaambia wafanyabiashara wenzake wa KARIAKOO bana nini na nini, au wadogo wadogo, au alikuwa anachangisha baadaye achukue na lile kundi lake akaenda kupokea kupeleka, yawezekana. Lakini mimi upande wa nidhamu mkuu
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapo STEV NYERERE nadhani umemsikia ametilia mkazo swala la NIFFER baada ya mheshimiwa waziri mkuu kuzungumza kwamba NIFFER akamatwe, alafu NIFFER kwenda mitandaoni kusema kwamba msiwe, kuwaambia wa followers wake kwamba msiwe na shaka, mimi nimenyooka, sikuwa na nia mbaya na kila ushahidi wote ninao, matumizi ya hizi pesa nilikuwa naandika na nini na nini na vitu vingine inavyosemekana kwamba ime happen, ni kwamba hilo ilikuwa kweli ni ukosefu wa nidhamu. Hii ni issue ambayo hata Baba Levo ameizungumza pale Wasafi kwamba kitendo cha NIFFER kujibu kupitia mtandao wake wa kijamii baada ya mheshimiwa waziri mkuu kuzungumza siku ile pale KARIAKOO. Yani mheshimiwa waziri mkuu yupo eneo la tukio KARIAKOO, sawa? NIFFER yeye yuko Dodoma. Alafu mheshimiwa akiwa yuko pale kwenye sehemu ya tukio akiwa anahangaika na wananchi wake kuwasaidia. Na akapewa hizo habari au tayari habari hizo labda huenda alikuwa nazo, akasema kabisa kwamba kuna watu wanatumia haya matukio kwa ajili ya kuchangisha fedha huko katika akaunti zao binafsi. Inabidi hao watu wakamatwe na waeleze kwamba ni nani amewapa hayo mamlaka. Umeona? Yuko sehemu ya tukio lilipotokea. Sasa NIFFER yeye yupo Dodoma huko, alafu anajibu tu kwenye mitandao kwamba mimi nimenyooka na nini. Kweli ilikuwa ni ukosefu wa nidhamu kwa mujibu wa STEV NYERERE alivyozungumza. Na hata Baba Levo pia alisema the same thing kwamba ilikuwa haijakaa sawa. Umeona? Yani hapo kidogo anaonyesha kwamba aliteleza binti. Lakini pia Steve amemwombea radhi kwamba alikuwa hajui huenda kwamba kuna ofisi, kuna kitengo maalum kupitia ofisi ya waziri mkuu ambacho kinahusiana na maafa kama haya yakitokea, na kuna mpaka akaunti ya benki BOT ambapo kama mtu anataka kuchangia unaenda kuchangia kwenye akaunti ya benki ya serikali BOT kwa ajili ya kuchangia mfuko huo wa maafa. Umeona, na sio kwenye akaunti ya mtu binafsi. Kwa elimu pia labda hakuwa nayo hiyo kuhusiana na hayo mambo, huenda ndo kitu ambacho kimesababisha NIFFER ateleze kama hivyo. Kwa hiyo Steve amemwombea radhi, lakini sasa unafahamu kwamba hapa Tanzania bwana, usipojua sheria alafu ukafanya kosa kwa kutokujua sheria haimaanishi kwamba eti utasamehewa tu from nowhere. Hapana, utawajibishwa. Kwa hiyo ni wajibu wako kufahamu sheria zote vizuri ili usiteleze kama hivi. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.